Mwaka mzima umepita, Mungu wangu, tumetenda kinyume na mapenzi yako. Hurumia dhambi za watu wako Baba, samehe uovu wetu. Mwaka mzima umepita, Mungu wangu, tumetenda kinyume na mapenzi yako. Hurumia dhambi za watu wako Baba, samehe uovu wetu.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Wasafiri wa mbinguni, Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Happy Sabbath. Happy day. Haleluya. Amina, hiyo ilikuwa karibu kusikika, lakini bado. Haleluya. Bwana asifiwe. Kina mama peke yao, haleluya. Kina mama wote, Bwana asifiwe. Vijana wote, haleluya. Vijana wote, Bwana asifiwe. Wanaume wote, haleluya. Wanaume wote, Bwana asifiwe. Bwana ni mwema, na ndio natoa shukurani kwa Bwana kwa ulinzi wake, kwamba ujumbe unaendelea, injili inapenya, roho zetu zinabarikiwa, na karibuni Yesu anarudi tena. Pamoja na salamu zote ambazo nimepewa kutoka kwetu Kenya, wachungaji kadha wa kadha, wengine wamepiga, wengine wanatuma messages kwamba wanatuombea, kwamba wamejua Kihesa Iringa, hata kama hawajakuja Kihesa Iringa, na wengine waliona yale matangazo, wengine wameona mahubiri. Na ajabu ni kwamba wengi wametuma salamu mpaka leo asubuhi. Viongozi, presidents wangu wa conference, president na katibu wa union, wote wametuma salamu. Mmezipokea. Na katika wote tuna wachungaji ambao tunafundisha katika Bible schools. Tuko na Bible school tatu ambazo tunawafundisha wachungaji wa Jumapili. Bishops, pastors, reverends wako katika Bible school hizo ambazo kila wiki tunawafundisha tukiwa walimu 6. Na ajabu ni kwamba leo asubuhi bishop mmoja, mapasta wawili wametuma salamu zao. Walijaribu kupiga hawakuweza, maana ukipiga kutoka kwetu upokee ukiwa hapa, nyote wawili mnafyekwa, credit zenu kwa simu zinaisha. Kwa hivyo niligoma kuchukua, wakatuma ujumbe na wakasema wanabarikiwa, maana yale ambayo yanakuwa recorded mahubiri yote tunaweka katika YouTube channel ya kwangu Unabii TV, na wanaijua. Kwa hivyo wanafuatilia, wanabarikiwa, na wote wanatamani twende tenda tukajifunze tukiwa nyumbani. Wametuma salamu, mumezipokea. Salamu za pekee ni za mke wangu. Hizi ni za lazima, lazima mpokee ukiwa uko tayari na ukiwa hauko, maana uzuri yeye anatuombea na ananiombea kila wakati. Pokeeni salamu za mke wangu. Haleluya. Jina lako litukuzwe Bwana. Wakati umefika na wakati ndio huu na saa ndizo hizi, uweze kunena na watoto wako. Naomba utuongoze na utubariki katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Kichwa cha mahubiri ya siku ya leo, liondoeni jiwe. Kichwa cha mahubiri ya siku ya leo, liondoeni jiwe. Mtoto wa kichwa ambao ni subtitle, nayo inasema mkamfungue aende zake. Haya ndiyo mambo ambayo tunasoma katika neno la Bwana, na ndipo tuweze kuelewa. Na hadithi yenyewe ni ya jamaa mmoja ambaye na anaitwa Lazaro. Lazaro mumeshasikia habari zake mara nyingi.
Kwa hivyo siwaelezi habari za mtu ambaye kweli, ili nisiharibu masaa mengi hapa kuelezea. Ni wangapi wanamjua Lazaro? Inua mkono, inua mkono. Wale wote mnamjua Lazaro, ili nisieleze vitu hakuna, inua mkono kabisa, na ataeleza wale wachache hawajui. Mungu awabariki. Nimeshangaa kuona Lazaro anajulikana Iringa sana, na ajabu ni kwamba mimi nguna Lazaro simjui. Ukweli mtupu, ukweli mtupu, hatujakutana na yeye mahali wala sijamuona nijue kimo chake ama jinsi alivyo mnene, simjui. Lakini vile mmebarikiwa mkabahatika kumjua, na ikiwa kweli anajulikana hivi, ana sifa. Haya ndiyo maneno, na huyu ndio jamani nawaeleza habari zake. Lazaro simjui kabisa, nimesoma habari zake kwa Biblia, na ajabu anajulikana zaidi, nimeona mikono mingi, anajulikana zaidi hapa Iringa. Mungu awabariki sana wale mnamjua Lazaro na wale hatumjui, tuko laini moja pamoja. Hiyo ndio habari tunasoma habari zake. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, alikuwa na dada zake wawili, alikuwa ni Maritha na nani? Dada zake wawili, na maana mnamfahamu, mnamjua. Moja ni Maritha na huyo mwingine ni nani? Yesu alikuwa anatembea huko kila mara, alikuwa anatembea kijiji chao na alikuwa anatembea kwao. Na kwa ufupi tu nikujulishe kwamba ilifika siku moja Lazaro akagonjwa, na alipogonjwa akafa. Hospitali hazikuwepo nyingi, sasa alilemewa. Na ajabu, alipogonjwa na akafa, muda usio mrefu, kipindi hicho chote alikuwa anaugua, Yesu hakuja huko. Na yeye maana maombolezo, na ni rafiki yao wa kutosha, hakwenda maombolezo. Jamaa akachukuliwa, akaenda akazikwa, akapelekwa kaburini, lakini sio shimo, ni kaburi ambalo limewekwa inakaa kama cave, na akazikwa. Halafu nashangaa kwamba ndio Yesu alikuja. Yeye ambaye amejua ni mgonjwa hakuja, akaugua hakuja, akafa wakafanya maombolezo hakuja, siku ya mazishi ikafika hakuja, wakati amezikwa ndiye anakuja. Ukiwa na rafiki wa aina hiyo, wacha nikuhakikishie, utashusha pointi zake na hutamuona rafiki wa pekee. Na alikuja. 11:38 Yohana, neno la Bwana linasema 11:38, daktari soma.
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Yaani Yesu alikuja wakati mazishi yameisha. Halafu inasema alikuja akisononeka rohoni. Ni Yohana 11 fungu la 38, akaja mpaka kaburini. Na wakati anaposema waende kaburini, Maritha akamwambia, ukweli ni kwamba alikufa na tangu tumemzika amemaliza siku 4. Alipomwambia waende kaburini, akamwambia siku 4 ameoza. Yesu akamwambia, tulia, ukiniamini utauona uwezo wa Mungu. Na ndipo wakaenda hapo kaburini. Fungu la 39 inasema namna gani?
Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Soma
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, inanuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
fungu la 39. Yesu akasema alipofika hapa kaburini akaona jiwe. Hata Yesu mwenyewe alipokufa walimweka kwa pango, na kaburi lenyewe linafungwa na jiwe. Na jiwe si tu jiwe la kawaida, limechongwa kwa mfano, yaani linachongwa kufunga mlango wa kaburi. Wale mmeenda Israel Calvary, mnajua vile ukuta unavyokaa, halafu imechimbwa, mwamba wenyewe unachimbwa, kitu kama kanyumba.
Nimeenda hapo mara kadhaa, halafu anaweka kufa, ameoza. Soma fungu la 40. Yesu akamwambia vipi? Soma.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Halafu
41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
mpendwa, nataka katika neno hili nikueleze na nikukumbushe neno moja. Inaposikika hapa tukiisoma, unaiona ikiwa hadithi ya Lazaro. Lakini neno la Bwana linasema mtu akiwa dhambini amekufa. Tunapohubiria ndani yako ni kwa sababu kuna jiwe katikati yako wewe uliyekufa na yule yuko hai ambaye ni Yesu. Jiwe liko katikati. Ndio unaona hapa tunajifunza juu ya Lazaro. Lazaro aliyekufa ako upande ule na Yesu yuko hai yuko upande huu, katikati kuna jiwe. Mtu anapofanya dhambi, anafanya dhambi maana amekufa kiroho, na yeye hamuoni Yesu na hawezi kumuona Yesu. Na ikiwa amekufa, jiwe lipo. Wamama walipoenda kumuona Yesu kaburini, wakiwa njiani, walikuwa wanaulizana hapo wenyewe kwa wenyewe, nani atakaye tuondolea jiwe? Maana lilikuwa ni kubwa mno ukisoma katika Biblia. Wakiwa njiani, imani ilifika kaburini. Kina mama wale, imani ilifika kaburini. Malaika wa Bwana alitoka juu, mwangaza ukafika kaburini. Imani ya kina mama ikakutana na mwangaza wa malaika wenye nguvu. Jiwe likachukuliwa, likatingizwa, likatolewa kwa kaburi. Wakifika, jiwe lilikuwa limeondolewa. Amen. Jiwe lilikuwa limeondolewa. Amen. Swali la kwanza, jiwe liliondolewa na vitu viwili, gani na gani? Swali la kwanza, jiwe liliondolewa na vitu viwili vilipokutana kaburini, ni gani na gani? Sema kwa nguvu ili yule ambaye hakusika, hakufuata na hakushika elewe. Niliwaambia wamama wakienda kaburini walizungumza juu ya jiwe liko kaburini, imani yao ikatangulia. Malaika akatoka mbinguni. Nini ilitangulia? Mwangaza wa malaika. Nuru ya mbinguni ikakutana na imani, na nuru ikikutana na imani, imani yako na nuru ya mbingu, mawe yote yanaondoka. Kuna nguvu kutoka mbinguni, na ikitangulia na imani yako zikutane, madhambi yote yote hawatakuwa tisho kwako. Matatizo yote yanayokusumbua na wanaokuchukia wote wanaviringishwa kama jiwe. Amen. Hivi ndivyo nasema jiwe liondolewe. Wakaliondoa. Jiwe lilipoondolewa, Yesu akaomba. Kabla sijakuelezea vile Yesu alivyoomba, jiwe alisema liondolewe. Hiyo ni hadithi ya Yesu kaburini na jiwe, hadithi ya Lazaro kaburini na jiwe. Lakini sasa wewe mwenyewe vile umeketi hapo na wale wengine wanatuona wakiwa mahali walipo, kila mmoja ana jiwe. Hebu muangalie, muangalie kwa uso, muangalie vizuri. Na ukiona ameinama, tingiza yeye kwanza akuangalie. Hiyo kuinama inaweza kuwa ni ya usingizi, si bado. Kwa hivyo tingiza yeye, muangalie. Muangalie kwa uso wake. Biblia inasema ukiwa umemtazama hivyo, msiniangalie. Ukiona mtu ananiangalia uelewe jiwe ni kubwa zaidi kwake, ndiye anakaa kuniangalia. Lakini sasa muangalie, muangalie. Alafu unapomtazama, Biblia inasema furahini siku zote. Tena nasema furahini. Angalia sura yake, inakaribia kufurahi ama amekaa dalili ya kununa, kulingana na vile jiwe lilivyo katikati yake. Basi mwambie, jichunguze, ni jiwe gani liko katikati yako na Yesu. Mwambie, jichunguze, jichunguze, jichunguze. Ukiona mtu amechukiana na mtu mwingine, kuna jiwe ambalo liko katikati yake na Yesu. Maana neno linasema unapomchukia ndugu yako ama dada yako, umeshamuua tayari, na unasimama kama muuaji mwenye dhambi mbaya kuliko Lazaro. Yoyote ambayo una mtu umechukia, umemuua, serikali haijui umemuua, hauwezi shikwa, lakini mbingu inajua. Unani. Hata hapa kwa umati huu kuna watu huwezi kuwasalimu, maana ulishamuua tayari na umemzika ndani ya moyo wako, na mbingu inajua. Kama umechukia watu watano, moyo wako una kaburi tano. Na unatembea hapa umevaa sabato, siku ya sabato, ndio unaona muuaji hawezi kamwe kurudisha zaka, hawezi muuaji. Maana kuua ni amri kati ya amri 10, na wizi ni amri kati ya amri 10. Ndio sababu utaiba zaka. Uliua watu 8, watano ni wa ukoo wenu, na wengine watatu ni wa kanisani, na wengine wawili mnafanya biashara nao. Umewaua, halafu leo umevaa vizuri ili muuaji asijulikane. Unakaa katika nyumba ya Baba. Hata tukitoka pale nje kumkumbatia ndugu yako msalimu, nasema hata kama utamsalimu, unaambia wenzako wachana naye, hapo hakuna mtu. Huyu ni mtu anaenda kwa wachawi, huyu ako hivi, unamroga. Na ikiwa amenunua shangingi, unasema huyu ni wa Illuminati. Yaani una ujuzi wa Illuminati kuliko mtu mwingine yoyote. Muuaji ndani ya nyumba ya Baba hawezi kuokolewa. Hata neno likitolewa halipenyi, maana kuna jiwe katikati yako na Yesu. Kwa nini wewe wiki hii uligombana na mke wako na ulikuwa karibu umchape wewe? Halafu sasa unakaa kana kwamba unangojea tarumbeta uende. Unaenda wapi kupiga malaika? Unaenda wapi ikiwa huyu hawezi kupata mahali pa kukaa? Unaenda kupigana na malaika. Roho ya aina hiyo si ya mbinguni. Angalia vile wewe mama, mume wako alipoingia mlango ukafunguka, ukaangalia, unadhani ni upepo ulifungua mlango. Huwezi kumwangalia maana ulishanuna. Si kwamba umemchukia. Jiwe liko ndani ya moyo wako, jiwe. Na ndio unaona ulikuwa unaimba kwaya, uliacha kwaya kwa sababu gani? Jiwe katikati yako na Yesu, jiwe. Ndio unaona huwezi kuwasalimu mkitoka nje, jiwe. Hebu jihoji uangalie ni jiwe kiasi gani. Wengine ni kajiwe, wengine mawe mawili, wengine ni jiwe likubwa kama ukuta. Na ndio utaona hata akiwa ndani ya kanisa ukaa amekasirika. Na utakaa umekasirika, na usipochungwa unarara. Na utakaa umekasirika, na tukitoka nje unaenda. Na ukishaenda hutarudi, hutarudi. Wengi wanaenda kanisani asubuhi hawarudi. Saa 8 wameenda. Lakini shida iko wapi? Jiwe katikati yako na Yesu. Na jiwe hata pastor hawezi ondoa. Jiwe hata tuhubiri mpaka kesho jioni, jiwe hatuwezi ondoa. Mpaka Yesu aseme liondoeni. Mpaka Yesu aseme liondoeni. Wewe mpendwa, angalia ni jiwe gani. Biashara yako inaweza kuwa jiwe. Wewe msichana, yule kijana rafiki yako ni jiwe katikati yako na Yesu. Wewe kijana umekaa hapo kana kwamba kweli ungetumika kama mhubiri na uweze kuwa mchungaji, lakini ibilisi alishakupeleka barabara ingine. Jiwe. Shida iko wapi? Kwa nini jiwe limewekwa? Maana umekufa kiroho. Maiti ni nyingi, maiti ni nyingi zimekufa kiroho. Na ndivyo walipoliondoa jiwe, na likienda kuondolewa, Maritha alisema, Bwana, mpaka sasa yapata siku 4, sangalia ananuka, ameoza, ameoza. Kweli kwa hakika jiwe likaondolewa. Soma fungu la 40, 41. Na ndiyo tusikie neno la Bwana linasemaje.
Fungu la 40 na 41, Biblia inasema, Yesu akamwambia, mimi sikuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Ndiyo.
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. 42, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Wapendwa, haleluya. Yesu jiwe lilipoondolewa aliangalia juu akaomba. Jiwe limeondolewa, akaangalia juu. Maritha alinyamazishwa. Yesu anajua ni siku nne, Yesu anajua ameoza, Yesu anajua ananuka, yote anajua. Maritha alitaka kujifanya kiberembere kumwambia ni siku nne. Alijua. Alitaka kiberembere kirefu kwamba yeye anaoza, ananuka. Yesu alijua hata bila kuondoa jiwe, harufu ilikuwa inatokea nje. Jiwe likaondolewa, na lilipoondolewa Yesu alitazama juu akaomba, akamwambia Baba, na najua unanifahamu na unanisikiza siku zote, lakini kwa sababu ya watu waliosimama hapa ambao waliandamana na Yesu, wengine wanajifanya ni mawaziri wake, halafu na wafuasi na watu wa kijiji na watu wa ukoo wote, dada zake wote wamefuatana. Akasema, kwa sababu ya watu ambao wamesimama hapa, Baba yangu, Baba yangu, naomba unisikie. Aliposema tu hivyo kumaliza, Yesu akaitana. Soma fungu la 43. Neno la Bwana linasema namna gani? 43 na 44.
43, Biblia inasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwacha aende zake.
Neno la Bwana linasema baada ya Yesu kuomba, akaitana akasema, Lazaro njoo huku nje. Swali la kwanza, alipokuwa anaitana, anamuita Lazaro atoke aje nje. Swali la kwanza, Lazaro alisikia? Na wauliza, Lazaro alipoitwa na Yesu alisikia? Lazaro alitoka nje? Ndio zenu ni za uongo. Lazaro alipoitwa hangetoka, maana mtu akishakufa hajui kitu, na mtu akishakufa amekufa. Huyu ako kaburini, amekufa, ameoza, atasikiaje sauti mtu aliyeoza? Lakini neno, sauti iliyotoka katika kinywa cha Yesu, neno likaenda, neno likaenda, neno likaingia kaburini, neno likaenda mpaka ndani ya kaburi. Jiwe limeondolewa, neno likaingia kaburini, neno likiwa ndani ya kaburi. Wapendwa, ndani ya neno, ndani ya neno kulikuwa na uhai. There is life in the word of God. There is life in the word of God. Kuna uhai ndani ya neno la Mungu, kwamba hata aliyekufa anaweza fufuka. Amen. Mambo matano. Neno la kwanza, ndani ya neno kuna uhai. Ndani ya neno kuna uhai. Walio hai waseme amina. Ndani ya neno kuna uhai. Wapendwa, ndani ya neno kuna uhai. Na neno limeingia kaburini. Amina. Neno limeingia kaburini. Haleluya. Ndani ya neno kuna uhai. Uhai huo ukaingia ndani ya aliyekufa, Akawa hai, akawa hai, akawa hai, akawa hai. Na kama neno linaweza fanya aliyekufa siku nyingi na ameoza awe hai, na wewe uko hai saa hii, neno likiingia ndani yako, si litakufanya uwe hai kiroho na kimwili, uwe very powerful and very strong. Amen. Shika aliye karibu nawe, tingiza yeye, mwambie neno likiingia ndani yako utakuwa hai zaidi ya vile ulivyo. Usione mtu amekaa hapa anakaa kaa mara kichwa hivi mara hivi, uelewe, achana naye, anahangaika na jiwe, ndio unaona anakaa. Neno likiingia ndani yako mpendwa, utakuwa hai. Amen. Ndani ya neno sio uhai tu, ndani ya neno kulikuwa na nguvu. In the word of God there is power. There is power ndani ya neno la Mungu. Nguvu yenyewe ikaingia kwa aliyekufa, ikaingia mpaka ndani ya kaburi. Huyu aliyekufa akawa na nguvu, akawa na nguvu, akawa na nguvu. Mwili ulikuwa umeoza, akawa na nguvu. Neno likapeleka kwa Lazaro mambo mangapi? Mambo mangapi? Nini na nini? Uhai na nini? Zote ndani ya neno kulikuwa na manukato mazuri ya mbinguni ya kuondoa harufu mbaya ya mtu aliyeoza. Wacha na yale manukato tunajipaka hapa duniani, yalikuwa ni very powerful fragrance ambayo ni ya ajabu, ikaingia kwa mwili wake. Uovu wote wa kunuka ambao ilikuwa ni harufu mbaya ikatoka mara moja. Mpendwa, ukimpokea Yesu leo, unapomwamini Yesu, harufu yako mbaya ya usherati, harufu yako mbaya, harufu ya kuoza, ya wizi, harufu ambayo imeoza inakufanya na mbingu inakuona ukiwa umeoza, ambayo ni ya hasira, yote inatolewa, inaondolewa na perfume ya mbinguni. Haleluya! Ndani ya neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu kulikuwa na ujumbe. Kulikuwa na ujumbe ambao unamwambia aliyekufa atoke nje. Ndani ya neno kulikuwa na ujumbe ambao unamwambia aliyekufa atoke nje, maana sasa amefufuka, anaambiwa atoke nje. Wapendwa, haleluya! Yaani nguvu hiyo ikiingia ndani yako, ujumbe wenyewe unakutayarisha. Yule alikuwa anatoka kaburini kutoka nje, wewe unatoka hii dunia, tunaenda na wewe mbinguni. Haleluya! Mwambie aliye karibu nawe, neno likiingia utapata nguvu ya kwenda mbinguni. Hebu muangalie sura yake. Wengine hata hamkudhubutu kusema kitu, maana najua tu taabu mahali iko, maana inategemea. Si rahisi mtu aliyelemewa kusema kitu. Sasa muangalie, kama umemwambia atapata nguvu twende naye mbinguni, muangalie vile alivyo, amepata nguvu, tena ana ujumbe, tena ako na afya, harufu mbaya imeondolewa, hizo vitu zote. Haleluya! Na kwa kupata afya. Sasa Lazaro, neno limeingia kwake, linamwambia Lazaro, njoo huku nje. Alipoitwa na ujumbe sasa, maana ako hai, Lazaro akatoka pole pole. Lazaro akatoka pole pole. Lazaro amefungwa, ametoka pole pole. Lazaro akaja jamani, yeye ni very fresh kutoka kaburini, hajakutana na mtu yoyote, amekuja. Na Yesu alisema, kwa sababu ya watu walioko hapa, Baba ninakuomba. Ndiye ameitana Lazaro aweze kuja huku nje. Na Yesu akiomba akasema, kwa sababu ya watu walioko hapa. Ni kina nani hao walioko hapo?
Wanafunzi.
Niliwaambia ni kina nani hao walioko hapo?
Wakati Yesu alipokuwa anaomba na akamwambia, ninaomba kwa sababu ya watu walioko hapa. Niliwaambia ni kina nani hao wako hapo? Sema kwa nguvu.
Dada zake,
Wana wa Mungu.
waombolezaji, dada zake.
Yesu, Biblia imesomwa, akasema ninaomba kwa sababu ya watu walioko. Dada zake walikuwako?
Ndio.
Na wauliza, dada zake walikuwako? Watu wa ukoo wao walikuwako? Na nikawaambia kuna wengine wanajifanya kama ministers wa Yesu, kama cabinet. Watu wa kijiji wote walikuwa hapo. Lazaro alipotoka nje aliona nani kwanza? Sema haraka, alipotoka nje aliona nani kwanza?
Yesu.
Yesu. Halafu akaona nani mwingine?
Martha.
Sema haraka haraka, hii ni mambo ya kumaliza. Nani mwingine aliona?
Martha na Mariamu,
Dada zake. Halafu akaona nani mwingine? Watu wa kijiji. Nani mwingine aliona?
wanafunzi wa Yesu.
Jibu zote mumesema zote ni zero, hakuna kitu. Maana alipotoka nje amefungwa miguu, amefungwa na mikono, amefungwa kila mahali. Ye Lazaro hakuona mtu. Soma tena fungu la 43 na fungu la 44. Soma tena, neno linasema namna gani?
43 anasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Akatoka nje yule aliyefungwa miguuni, mkononi, kila mahali. Kwa hivyo alipotoka nje amefungwa mpaka uso, manguo ya kaburi. Hangemuona Yesu. Amefungwa mikono, hawezi salimu mtu. Lakini ajabu, yuko hai na yuko mahali Yesu yuko. Mpendwa, washiriki wengi tuko hivi. Umehubiriwa kutoka duniani. Ulikuwa mlevi na ulikuwa muuaji, ulikuwa msherati, ulikuwa kahaba, ulikuwa unakunywa, ulikuwa madhambi hayo yote. Lakini jiwe lilipoondolewa ukatoka. Umekuja ndani ya kanisa, umefungwa yale yale mavazi ya kaburi, hata kama umeingizwa kwa maji. Ndio tukisema hapa I will go, huwezi enda, miguu imefungwa, mavazi ya kaburini, huwezi. Hata leo tumejaa kwa kanisa hili leo, maana ni Sabato, na si kwa sababu tuna imani, ni kwa sababu neno linasema ukifanya kazi siku ya Sabato utauawa, hakika yake utauawa, na maana hutaki kufa tena tena saa hii nakuja kwa kanisa. Lakini kuanzia kesho utatafutwa na tochi, utatafutwa kila mahali, hutaonekana. Na ndio unaona kulikuwa na makambi, huku kanyaga kwa makambi, mavazi ya kaburini. Ungekuja makambi, lakini leo unatokea na unavaa manguo ya kutisha ili uonekane uko sawa, smart. Ni kweli kwa mwili uko sawa, kiroho ulikuwa wapi wakati Biblia inasema na neno linasema kambi ni siku saba? Siku saba hukwenda, unatokea ya mwisho na unakuja kuangalia na unakaa kusaidia kufunga kambi ambao hukufungua. Nani alikutuma kuja kufunga? Halafu ukikaa ukingojea isipofungika, na unakaa hapa mbele, isipofungika unachukua mkoba wako, halafu unaanza kuita wengine ili watoke mwende. Ulijaribu kufunga, haikufungika, ndio unaenda. Maana ni mpaka jioni. Hii ndiyo shida ya washiriki. Wako katika nyumba ya Baba, na ukweli ni kwamba hawezi kurudisha zaka na sadaka, mikono imefungwa. Imefungwa. Una sauti nzuri, unaweza imba kwaya, na ndio unaona kakwaya watu 20, kanisa watu 2000, halafu mdomo umefungwa na nguo za kaburi, huwezi imba.
Huwezi kuhubiri, huwezi kwenda. Hata tumekazana na nyinyi hapa, twende tukaite watu tuwakaribishe. Utajaribu tu kidogo, na mpaka leo wiki moja imeisha. Geukia rafiki yako, mgeukie umuulize umealika wangapi, ndio ujue nguo za kaburi vile ziko na nguvu. Muulize, muulize amekaribisha wangapi na amealika wangapi. Halafu sasa muangalie sura yake, usiniangalie sasa, muangalie mwenzako sura yake. Sasa ninapokuambia uangalie mwenzako sura yake, unaniangalia mimi. Umeniona tangu asubuhi. Muangalie mwenzako sura yake, muangalie vile mumeangaliana, angalia sura yake. Unaona dalili ya mtu wa kualika mtu mwingine hapo, vile unavyomuona. Imebaki wiki moja na wiki moja imeisha, hajalete hata katoto hapa. Shida iko wapi? Amefungwa na manguo ya kaburi, miguu haiwezi kwenda kualika, mdomo haiwezi ongea na mtu, na hana kitu ya kutoa. Hata wakati unapoona hapa ulezi inatolewa, yeye hana kitu ya kutoa, mikono imefungwa, hata kurudisha zaka, hata sadaka kuweka kwa bahasha. Uzuri bahasha inafungwa, utaweka na usiweke jina, na utishe hapo umetoa 2,000, si vibaya. Lakini samaki yule umekula na wale samaki umekula wiki hii, na uangalie mpaka yule wali yote umekula, na uone nyama, ng'ombe, kuku, nani umekula. Hizo ndio wewe unakula hiyo, na ile unaletea Bwana. Shida, mdomo umefungwa na nguo za kaburi. Na ikiwa imefungwa na nguo za kaburi, hawezi kumuona Yesu. Ako hapo na hamuoni. Hawezi kuona dada zake ama ndugu zake. Ndio unaona wale mmekaa nao ni dada zako, wale mmekaa nao ni ndugu zako, lakini huwaone kama ndugu. Wewe unaona huyu ni Muhehe na huyu ametoka Upareni. Yaani unaona Upare badala ya kuona Yesu. Na kwetu Kenya ndio hapo tumeremeana. Unaona Mjaluo na huyu anaona Mkikuyu. Tunaremeana, na yeye ukicheza anatoa panga, yule anatoa mkuki. Wote watu wa kaburini, wote wanafanya kazi ya kaburi ya kuuana. Sasa jihoji mpendwa, uone ni wapi, ni wapi, maana ako hai, sauti alisikia na ameitwa na amekuja. Na wewe sauti ulisikia na umeitwa mpendwa, ulisikia sauti. Uko kwa kanisa hili la Waadventista wa Sabato miaka mingapi tangu ulipoitwa? Na kwa kweli ulikuja. Sasa ukiwa peke yako, jihoji peke yako, tangu umekuja umesaidia nini? Wewe jiulize tu mwenyewe, na usiangalie mafundi wa mitambo, maana watu wote wameremewa na manguo ya kaburi, huhangaikia vitu hakuna. Hata saa hii mtu akiingia, ataingia, utamkaribisha na macho, utampeleka, na badala ya kuhubiri na usikize mahubiri, unaona mahali amekaa, akishakaa ndio unarudi tena kwa mahubiri. Hawa watu wote wa aina hiyo ni wa makaburi, ni manguo ya kaburini, ni manguo ya makaburini, na wamefungwa na matambara ya kaburi, na wanapenda kuona maneno hakuna. Mpendwa, jiulize, jiulize. Kwa kanisa hili tangu umekuja, namaliza kwa kuuliza, kwa kanisa hili tangu ulikuja, kwa kusema ukweli, umesaidia nini? Ni nini ambacho kinaweza itwa kwa jina lako kwamba ulifanya hivi, ama tulisaidia mchungaji mgeni tukatoa fedha zetu akakaa mahali fulani aweze kuhubiri, na tukaambia field huyo tutamlipia mwaka mzima, mkiwa wangapi? Wawili ama peke yako? Nini umefanya cha maana? Ama kanisa kama hili linajengwa, unasema mlango huo na dirisha hiyo na hiyo, hizo zote tatu nimetoa kwa jina la Yesu. Unaweza sema sitaki kujionyesha. Hakuna kitu cha kujionyesha. Uhusiano wako na Mungu hakuna kitu katikati isipokuwa jiwe. Na jiwe likiondoka unaamua. Maana jiwe lilipoondoka kwa Zakayo na wakaenda nyumbani saa hiyo hiyo, viongozi wa dini walikasirika. Zakayo akasema, Bwana, kama kuna mtu nimenyang'anya nitamlipa mara ngapi? Mara nne.
Na nusu ya mali yangu naitoa iende kwa maskini. Ukiguzwa, wacha nikuhakikishie, ukiguzwa na nguvu ya mbinguni, Bwana, wacha nikuhakikishie, mpendwa nikuhakikishie, rafiki yangu nikuhakikishie, ukiguzwa na mwenye dunia, mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na ndio mwenye dhahabu na fedha, ukiguzwa na yeye unasarenda mali yote kwake. Na mwenye kutunga wimbo, yote namtolea Yesu, yote namtolea Yesu, aliguzwa. Na sisi tukavamia wimbo wa wenyewe, tukaanza kuimba yote namtolea Yesu, hakuna iliyo yetu, yote ni vipaji. Na saa hiyo ni 2000. Ndio umesimama kupigia kelele, umetoa yote. Unatoa yote na ni 2000 ama 5. Neno linasema namna gani? Soma hiyo 44. Neno linasemaje? Hapo hapo 44.
Fungu la 44 Biblia inasema, akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguu na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Yesu alisema, mfungueni mumwache aende zake. Hata na wewe ufunguliwe, utoke uende zako. Akasema mkamfungueni ili atoke aende zake, mpaka sauti itakapotoka mbinguni, ufunguliwe, ufunguliwe, ufunguliwe. Ukijua we ni mwizi wa zaka, unataka ufunguliwe. Ukijua we ni mwizi wa masaa ya Mungu, ufunguliwe. Omba usikie sauti ikisema ufunguliwe. Na kama unajua kuna mtu umechukia na mmechukiana naye, sauti ya Baba iseme kwako ufunguliwe. Ni wangapi wako hapa wangependa kufunguliwa? Wezi wa zaka, wezi wa masaa ya Mungu, wezi wote wanataka kufunguliwa. Halafu wenye chuki ambao umeua na umekaa hapa na unangoja kula Pasaka, unaikula kama chapati. Baba ako tayari aseme ufunguliwe. Kama kwa hakika, na sio mzaha, kama kwa hakika unalo la kufunguliwa, inamisha kichwa chako ujiombee. Kama kwa hakika unalo la kufunguliwa, wewe huchelewa kanisa na ukija haurudi tena. Wewe unajifahamu mjanja, muongo. Wewe ikifika Pasaka hauji kula, na ikifika unaiacha, wakila unaenda. Wewe vile ulivyo mdomo mkali, unafyeka watu na masengenyo, na kila mtu anakuogopa na wanasema wewe ni kiberiti. Usipochoma kwaya utachoma Women Ministries, na usipochoma Women Ministries unachoma kanisa lote, na unakaa na ujanja, unakaa na ujanja. Wanaume hawana mahali ya kupitia, hatari ni kiberiti. Halafu mama ni mkali kupita kiasi, kufyeka hawa. Halafu naye unashangaa wanaume unatoroka na mabibi za watu. Unalo la kuondolewa, na kisha jiombea. Kijua una kasoro hiyo, kisha jiombea, usimame kwa miguu yako. Na baada ya kusimama kwa miguu yako, kama uko hapa leo, kama uko hapa leo na uko hapa siku ya leo na unajua haujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, unataka uoshwe, uoshwe kwenye kenye, uoshwe madhambi yote, na uko hapa siku ya leo na kuomba ukiwa mahali ulipo, utakuja hapa mbele tuombe na wewe. Labda ulikuwa pia hata mshiriki, haijalishi kama ulikuwa mshiriki Mwanza ama Dar es Salaam, lakini uko hapa siku ya leo na umeteresa ukarudi nyuma, ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, utakuja hapa mbele. Na ukiwa hapa na unajua wewe ni mwanafunzi, umekuwa ukienda shuleni siku ya Sabato, umekuwa ukienda shuleni siku ya Sabato, Unachafua sabato ya Mungu. Usimdanganye Roho wa Mungu, utakuja hapa mbele. Na wewe ukijua kweli kwa hakika, labda ulibatizwa, uliteresa ukarudi nyuma. Umekuwa ukinunua na kuuza na sabato, umekuwa ukisafiri kila mahali na sabato. Tunapoimba usinipite Mwokozi, usiharibu saa, dakika 2-3 tunamaliza. Njoo hapa mbele. Usinipite Mwokozi. Njoo, njoo hapa mbele. Ungependa kubatizwa? Utayarishwe kwa ajili ya ubatizo. Njoo hapa mbele. Utayarishwe, toa maisha yako kwa Yesu. Imba kwa nguvu. Imba kwa nguvu, njoo hapa mbele. Naomba nisiki. Toa maisha yako kwa Yesu. Baba wa mbinguni anakuhitaji. Usikubali kuachwa na sauti hii siku ya leo. Cha rehema na ukitazama. Umekuwa ukifanya kazi na sabato, ndio, na umesimama hapo. Ni wewe ulipiga mke wako, ndio, na umesimama hapo. Dhambi isiyoungamwa itakumaliza. Umefanya kazi na sabato, ndio, na wewe unajua uliolewa juzi, ukaolewa kinyume, na umesimama hapo. Toa maisha yako kwa Yesu. Nafasi ndiyo hii. Usimdanganye Roho wa Mungu. Zuru wengi. Nafasi ndiyo hii. Usinipite. Ako uwe kwa angu na. Leo ni siku yako na mbingu. Mpendwa, leo ni siku yako na mbingu. Njoo mawe yaondolewe. Njoo jiwe lako litolewe. Nisikie una sawa. Gine usinipite. Mpendwa, wale mmesimama hivi, usikubali kulidanganya ama kudanganya mbingu. Jina lako liko ndani ya kitabu cha kanisa, ni ukweli. Tangu ulipobatizwa umefanya dhambi ya siri, na huo ndio ukweli, na shetani anajua, na mbingu haidanganywi, inaijua, na wewe umenyamaza nayo, na mbingu inakumulika. Mene, mene, tekeri na peresi. Dhambi isiyoungamwa itakumaliza. Hii ndiyo nafasi yako, ungama dhambi zako. Umejielewa na unajua. Mimi Njuguna sitakuuliza ni dhambi gani ya siri umefanya. Mbingu inajua, na shetani atakaa kikudanganya, na wewe unaijua. Tunapoimba sioshwi dhambi zangu 97, ndio tunaita ya mwisho, tuombe. Na ukipoteza nafasi hii, vile mmesimama hapo na Roho wa Mungu anasema muko hapo, muko hapo, na nafasi, wewe mama, wewe ndugu, wewe mwanaume, na wewe kijana, na wengine wamesimama hapa, wale wengine wengi muko hapo na wengine hapa. Kando na lolote lile unadhani, dhambi ya siri na inajulikana. Usimdanganye Roho wa Mungu. Twende. Sioshwi dhambi zangu. Njoo, njoo, njoo tuombe na wewe. Usimdanganye Roho wa Mungu.
Wapokee, wapokee hao wanaokuja, wapokee hao wanaokuja. Wacha ufalme wa shetani ubomoke. Kuna kabisa. Njoo kwa Yesu, ufalme wa shetani ubomoke. Kosa kututakasa hiyo damu yake ye. Dhambi za siri zinajulikana na Ibilisi na mbingu. Twende fungu la pili. Sipati pata damu yake Yesu unianitisha ila damu yake Yesu hakuna kabisa da yashinda. Kuja, kuja, kuja. Hiyo damu ya hao wengine wakae, wale wakwaya, nyinyi wakwaya. Hiyo damu yake Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa takasa ila damu yake Yesu. Weka mpaka hapo, hawa warudi hapo. Tunataka kufanya maombi ya pekee, na ndiyo maana usipoungama dhambi zako unamalizika. Nafasi saa hii tunataka wezi peke yao waje wasimame hapa, wezi ambao mara nyingi usipolenga yeye ni mwizi hataitika, na hata ukisema polisi anakuja anatoroka na hajashikwa, anaanza kutoroka mapema. Wezi peke yao waje hapa, na tunaimba namba 19 msalabani pa Mwokozi. Wezi wa zaka na sadaka, wezi wa masaa ya Mungu. Unaenda mahali umeajiriwa, halafu unatoroka na unangojea mshahara mwisho wa mwezi. Peke yao, usiungane na hawa hapa. Simama, tembea vizuri kwa mpango kama mwizi, uje usimame hapa. Maana uzuri wa wezi hawana uoga na hawana aibu. Kama uko juu, rudi mahali ulikuwa, rudi huko, maana umekwama kwa mambo mengi. Sasa wezi waje hapa. Msalabani pamo, njoo hapa, omba. Wezi peke yao, wezi. Na kama uko hapo ukae hapo, na kama uko hapa juu ukae hapo. Wezi peke yao, songa hapa mbele. We asifiwe. Msimame hapa, msiungane na hawa. Oa kwa damu. Njoo haraka kama we ni wa hili kundi. Mti msumbufu. Wasiungane na hao pasa, wakae hapa. Oa kwa damu. Wafike hapo, wasije kabisa. Shuka, shuka hiyo, warudi huko. Na wasimame hapo kwa vyombo, wasimame hapo kwa vyombo. Wasimame, simameni hapa mbele kwa vyombo hapa.
Wale mnatokea hapo, simameni hapa kwa vyombo, na wengine hapa kwa vyombo. Anakaa moyoni alinifiria na asifiwe, na wasifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Yesu ya thamani makosani, uniendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Tutafanya maombi ya pekee. Tutakuwa na wachungaji watatu wataomba maombi yasiyo marefu. Mchungaji Dola utaombea hao ambao wanafanya madhambi ya siri na wamekaa katika nyumba ya Baba. Kanisa la Mungu linaibika kila siku na kila wakati, na Yesu anaomboleza akiwa patakatifu pa patakatifu, ili Baba wa mbinguni awageuze. Na wote ambao mko hapa, yeyote ambaye yuko tayari kubatizwa leo, maana tuna ubatizo, na kama si leo Sabato, maana tutakuwa na ubatizo. Usione haya mbele za Bwana. Hutalipa ubatizo, haulipishwi. Na leo kutakuwa na ubatizo. Mchungaji Dora anapoomba kwa hao, mchungaji Mshora unaomba kwa wanaobatizwa. Timu hii yote iko hapa mbele, wanaobatizwa waweke mkononi mwa Bwana. Halafu kiongozi wetu, mtangulizi wa kazi, ambaye anaongoza kazi katika field hii, ukiangalia umati wa watu ambao kwa kusema ukweli, mimi Njuguna sikuita mtu mwizi hata mmoja. Na usiende ukisema nilikuita mwizi. Niliita wezi waje, ukaja mwenyewe. Maana wewe ni shahidi, ni mwizi. Na mbingu inajua wewe ni mwizi, na shetani anajua wewe ni mwizi. Kwa hakika ukiangalia umati huu wote, tukiacha wizi wa zaka, tuache wizi wa sadaka, tuwe tunatoa na kurudisha sadaka ya shukurani ya makambi. Kambi hili peke yake ni la kutoa milioni 15 mpaka 20 na 30. Mtu mmoja peke yake anatoa sadaka ya shukurani kubwa. Lakini mtumishi wa Bwana utuombee kila mmoja na maovu yake. Tunaomba kila mmoja, unapoombewa nawe jiombe.
Tuombe. Baba mbinguni, Mungu wetu mwema, mchana wa leo tena watoto wako tunaanguka miguuni pako tukinyenyekea, kwa sababu sisi ni wenye dhambi na wewe ni mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu ya wanaume na wanawake walioisikia sauti yako, nao wameamua kukukimbilia. Wamefanya maamuzi ya kuiacha dunia na mambo yake na kukupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wako tayari kudhihirisha hilo kwa njia ya ubatizo mchana wa leo. Ninawaleta mikononi mwako nikiomba Mungu kwa maamuzi tu walioyafanya yatoshe wewe kusamehe dhambi na makosa yao. Yatoshe wewe sasa kusimama kwa niaba yao.
Yatoshe wewe Mungu kuwafunika kwa damu yako, ili shetani anapokuja kwao asiwaone, akuone wewe Kristo. Aje kwa njia moja, akimbie kwa njia saba ya kubatizwa. Wanapobatizwa hawa, wasaidie na wengine wengi ambao bado hawajabatizwa bado, lakini Mungu angali wakisita. Watie moyo, wapatie nguvu ya kufanya maamuzi, ili kabla mikutano hii haijaisha, hao nao wao wamefanya maamuzi ya kukuchagua wewe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Tunapowaombea hao walioko hapa waliofanya maamuzi, kumbuka na wale walioko kwenye vituo mbalimbali wanaotufuatilia kwa njia mbalimbali, nao Bwana kuamua kufanya maamuzi hayo kwenda katika makanisa ya Waadventista wa Sabato yaliyotawanyika huko na huko kila mahala duniani, ili wao nao na sisi hapa tupate kuhesabiwa haki na kuandaliwa kwa ajili ya marejeo yako. Tunaamini hawabatizwa utakuwa nao, utawalinda, utawatunza na kuwabariki. Hata walio wagonjwa utawaponya, wenye shughuli mbalimbali za maisha utawabariki, walio na ndoa utawapa amani katika ndoa zao, wanaotafuta wenzi wa maisha utawapatia kila mmoja kwa wakati wake, na mengine mengi mema utawatendea, maana wamejisalimisha kwako. Na ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Asante Mungu wa mbinguni kwa wema na fadhili zako, na asante kwa kutukomboa. Asante kwa kutuvumilia hata nyakati ambazo tumekuwa tukitanga mbali na upendo wako. Na leo hii wito umetolewa kwa ajili ya wote ambao tumekuwa tukifanya dhambi za siri. Asante Mungu kwa ahadi yako kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha. Tunakusihi kwa sababu watoto wako wameamua kuungama dhambi zao, na yeyote anayeungama Bwana ukamsamehe, Bwana ukamrejeshe katika pendo lako, ukaweze kumsimamisha tena katika njia yako, na ili ahadi yako kwamba utawafanikisha ikaonekane katika maisha yetu. Tunaomba e Mungu, yeyote ambaye hata kwa sababu ya dhambi ameugua, tunaomba mchana wa leo akapone, na zaidi ya kupona kaondoe na maumivu ya dhamiri. Ondoa dhambi na maumivu ya dhamiri kwa sababu ya dhambi, ili tuwekwe huru sasa, tuwe watumishi wako na tuwe washindi sasa na hata milele. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Sambamba na maombi yaliyoombwa, Baba, tunanyenyekezwa sana mchana wa leo. Tumekusikia ukisema nasi kupitia mtumishi wako. Kama vile Zakayo, kama vile Lazaro ulivyomuita akatoka kaburini, ndivyo ambavyo umetuita kutoka maeneo mbalimbali katika maisha haya, nasi tumo kanisani, na pana uwezekano kabisa ya kwamba wengi wetu bado tuna mavazi ya kaburini. Na kwa kuwa na mavazi ya kaburini, hatuoni, mikono yetu imefungwa, miguu yetu imefungwa. Ndiyo maana hata tunapoonyeshwa ya kwamba hii ni dhambi, hatuoni kama ni dhambi. Ndiyo maana hata wito wa matoleo unapotolewa hatuwezi kutoa. Ndiyo maana hata wito wa kwenda kuwafikia wengine kwa kusudi la Injili, ushuhudiaji, tunasema nitakwenda, lakini hakuna popote tunapokwenda. Baba, mchana wa leo wote tumesimama kama ambavyo ulitoa agizo ya kwamba Lazaro afunguliwe.
Baba, tufungue kwa mavazi hayo na tuwe huru kweli kweli kwako. Na kwa namna pekee sana tukauone ukweli wa neno lako wazi wazi, tukakuone Yesu maishani mwetu, na daima ukakae ndani yetu, ili hata wale ambao tumedumu kuwemo kanisani lakini ni wezi wa zaka na sadaka, tumedumu kuwemo kanisani lakini dhambi nyingi za siri tunazifanya, tumo kanisani lakini hata panasemekana wakati fulani wengine kuna uchawi na kadhalika. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, mchana wa leo tupatie nguvu mpya, tukasimame imara kuishi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Lakini kwa namna pekee sana, kwa maungamo yote haya yaliyofanywa kwa ajili ya wengi ambao wamesalimisha upya maisha yao kwako, Baba, ninakusihi kutana pia na mahitaji ya watoto wako. Wako wengine ni wagonjwa, Baba kawaponye katika jina lako. Wako wengine wana changamoto za kifamilia, hata ndoa ziko katika hatihati ya kuachana. Baba, ninakusihi kalete uponyaji katika ndoa hizo. Biashara za watoto wako, ndio wengine hata katika ajira zao ni vurugu, fitina zimekuwa nyingi. Baba, katika makambi haya, katika vilele vya makambi haya, hebu kasimame kama suluhisho, na kwa namna ya pekee sana utulivu wa kutosha ukapatikane, lakini utukufu wako ukaonekane na jina lako likapate kwa baraka zako za namna mbalimbali. Hebu na zikambatane na kila mmoja wetu na watumishi wako ambao wametuhudumia katika makambi haya, Mchungaji Njuguna, Mchungaji Mshola, Mchungaji Zeti Ndola na mwinjilisti wa vitabu na wengineo wote washiriki wa mtaa huu, mchungaji wa mtaa na timu yake yote ambayo wamehusikana katika mafanikio ya mikutano hii. Baba, wanyoshe mkono wako wa baraka na ukawabariki. Wabariki wao pamoja na familia zao, na kama matokeo yake utukufu wako ukaendelee kuonekana katika mtaa huu na katika maisha ya washiriki mmoja mmoja, na mwisho wa siku jina lako likapate kutukuzwa. Tuna imani umesikia kuomba kwetu na utatenda, katika jina la Yesu Kristo, amina. Jamani, Mungu nawabariki sana.
Wale mmesimama hapa juu, mubaki hapa hapa. Wale wameombewa hawataiba tena, na wa dhambi za siri nyote mketi. Wale mko hapa juu, mubaki hapa hapa. Mchungaji Bomani atatuelekeza la kufanya. Msimame tu hapo hapo.
Tunaomba wale ambao wote walioko hapa mbele wajitoa kwa ubatizo tuingilie hapa, hata kama huko huko umesikia wito.